Lete.
Mimi nilisema Yesu mwana wa Mungu.
Wewe ndio umesema.
Si mimi nimesema, hata Bible imesema hivyo, Biblia imesema hivyo.
Oh, Biblia imesema Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio swali yangu ni hii. Nakubaliana mambo na Biblia yenye imeandikwa?
Vile ilivyo nakubaliana naye.
Unaisoma?
Nasoma.
Unaielewa?
Sasa mambo ya kuelewa unajua ni yangu.
Wewe ni jibu tu.
Mimi naelewa Biblia vile ilivyo.
Aha. So nakuuliza kati ya Qur'an na Biblia, ni gani unaielewa zaidi?
Mimi yote naelewa.
Naelewa Biblia na Qur'an. Ni wapi kwa Qur'an inasema Yesu mwana wa Mungu, alafu niambie pia kwa Biblia ni wapi inakataa?
Hakuna kwa Qur'ani mahali nasema Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mtoto wa Mariamu, ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli.
Na ni wapi kwa Biblia inakataa Yesu mwana wa Mungu?
Oh, Hassan Kariuki, ni wapi kwa Biblia inakataa Yesu si mwana wa Mungu?
Inakataa Yesu si mwana wa Mungu.
Karibu sana ustadhi. Hey. Biblia imekataa tena sana, hata Yesu mwenyewe amekataa, lakini wacha nimpatie mwalimu. Yesu mwenyewe amekataa.
Okay.
Haya,
Wapi?
utapewa. Karibu sana ustadhi.
Naam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kangu, habari yako?
Nzuri.
Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na wewe unaitwaje?
Naitwa Fred Omanga.
Fred nani? Omanga. Asante sana Omanga. Swali gani ambayo unataka kutuuliza sisi Waislamu?
Mimi nilikuwa nimeuliza mwenzangu hapo akisema anaijua Biblia, anaifahamu na anaielewa.
Naam, wewe unajua na wewe unajua Biblia pia?
Ndio naijua ndio.
Okay, sawa, asante sana. Mimi ni mwanafunzi tu. Jaribu kujifunza kidogo kidogo. Sasa swali lako ni gani ungetaka kutuuliza?
Yeye alikuwa amesema kuna sehemu kwa Biblia inasema Yesu mwana wa Mungu, na mimi nikamwambia kuna verses mingi zinasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa mfano tolee moja.
Na nikasikiza, nisikize kwanza, alafu nikamuuliza kwa Qur'an.
Naam.
Cho nyinyi mnaposoma Biblia mnaielewa, ni vile tu mnapenda kuikosoa. Na tunaambiwa ya kwamba hakuna binadamu mwenye anaweza kuwa anakosoa Biblia. Ndio na ukweli ama uongo. Basi nyinyi
Mimi nimeingia saa hii, sijakosoa kitu yoyote.
ni sawa basi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, usiniwekelee vitu ambazo mimi sina.
Kuna mahali Biblia. Oh.
Mimi nimeingia saa hii. Kuna kitu nimekosoa?
Bado.
Kuna makosa nimefanya?
Tufanya makosa.
Sasa niulize swali sasa nikujibu.
Mimi swali nakuuliza hivi. Kuna sehemu kwa Biblia inasema Yesu mwana wa Mungu?
Kuna sehemu Biblia inasema si mwana wa Mungu.
Ndio.
Ya, iko mingi sana.
Naomba nisomewe.
1:51 Yohana.
Haya, kitabu ni cha Yohana 1:51. Kitabu cha Yohana 1:51 inasema, akamwambia, amina amina nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Patia microphone. Yesu anasemaje hapo?
Anasema mbingu zinafunguka na nikamwona mwana wa Adamu.
Kwa hivyo yeye anajitambua kama yeye ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Saa hii tunaongea saa hii hapa tukiwa hapa pande ya Mlolongo. Yesu saa hii yuko wapi?
Mbinguni.
Kama nani huko? Cheo chake huko ni nani?
Yeye ni Mungu wa nchi na mbingu.
Yeye ni Mungu wa nchi na mbingu. Hebu nitolee andiko hiyo inasema Yesu ni Mungu wa nchi na mbingu.
Tunajua kwa sababu yeye ndiye aliumba nchi na mbingu.
Yeye ndio aliumba, eh?
Yes.
Kwa hivyo wacha tuone.
In fact yeye ndiye akaumba binadamu.
Ngoja kidogo. Unasema tu lakini hutoi andiko.
Iko.
Toa tu. Niko tayari kungojea, mimi nangojea sana ni kufundishwa kidogo.
Acha nitafute hapa.
Haya. Andiko Yesu ndio aliumba mbingu na ardhi.
Kuna mwingine uko na yeye mwenye aliumba mbingu na ardhi kama si Yesu.
Eh?
Kuna mwingine mwenye uko na yeye mwenye aliumba mbingu na ardhi basi.
Wewe unaye kwanza?
Mimi najua ni mbingu, ni Mungu.
Ni Mungu aliumba nini?
Aliumba nchi na mbingu.
Kwa andiko gani?
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Msaidie, hata wewe ukitaka kumsaidia msaidie, saidianeni.
Yohana 1 kuanzia 1.
Haya, Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ehe. Ehe.
Eh?
Ndio. Tuendelee.
Naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu.
Ehe. Hilo neno ni nani?
Eh? Neno ni nani?
Ni nani?
Wacha nimuulize Yesu. Sio mimi nitajibu. Wacha Yesu ajibu.
Amuulize.
Nimuulize. Mpe huyo. Mpe huyo maiki. Si umpe huyo maiki, niulize.
Huyu si Yesu.
Mumpe nimuulize Yesu kwa vitabu hapo. Kwani yuko kwa vitabu 14:24 Yohana.
14:24 Yohana. Tayari sana.
Naam.
Haya, 14:24 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema mtu
Sikia, msikize Yesu kwanza. Naona nafungua yake. Haya, fungua yako twende pamoja. 14:24.
kitabu
14:24 Yohana. John 14 verse 24.
John 14:24.
Fungua yako twende pamoja. Ni ya kizungu anasoma eh?
Kiswahili tu.
Na ukisoma endelea.
Inasema hivi. Inasema mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu.
Aha. Ndio.
Inasema nalo neno mlilolisikia,
Wewe mjomba. Sikia, Yesu anasema nalo neno, hilo neno,
inasema nalo neno mnalolisikia si langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Aha. Ni la nani? Mpe.
Anayo.
Kumbe neno ni la nani? Kwani unasuka tena?
Yohana.
Ngoja kidogo.
Mbona hutaki niongee?
Amesemaje? Ngoja kwanza. Amenyina kuongea taongea tu.
Sitaki kuenda na mawazo yako.
Mimi siendi na mawazo, nimesoma nini?
Hata pia mimi nataka kusoma neno.
Kwa hivyo hii utaki.
Unaruka ruka.
Naruka ruka. Tuonyeshe neno ni nani wewe?
Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Twende pole pole.
Soma.
Mbona una haraka ndugu?
Mimi sina haraka, wewe ndio una haraka.
Mimi niko na utulivu.
Una utulivu?
Hadi wewe unanilazimisha kuongea, imagine.
Okay, sawa. Haya, tutaona. Tutaona nani yako na utulivu.
Okay,
Wacha some yake. Wewe nani? Hebu ngoja kwanza wewe weka.
si hizi zote ni zenu, si ati nimekuja na yangu. Zote ni zenu.
Si zetu, ni za watu wasome.
Si ndio? Lakini imeandikwa jina ya mtu.
Imeandikwa jina ya mtu. Imeandikwa nani?
Nisome jina Anwar Abdi.
Imeandikwa nani?
Hata namba ya simu iko.
Anayo mtu. Na hapo imeandikwaje?
Namba ya simu iko hapo.
Ngoja kidogo, na hapo ingine imeandikwaje? Huko kwingine imeandikwaje?
Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Unaona sasa, unaona amejua.
Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo na Mungu. Okay, nisome.
Soma, soma.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo alimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza hailikuliweza. Wacha nikusomee mstari wa 14.
Soma pale unataka yote.
Wacha niruke mstari wa 14.
Soma popote unataka kwenda.
Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na ukweli. Neno akafanyika mwili akakaa pamoja nasi, na tumeona utukufu wake, kwamba ni utukufu wa mwana wa pekee wa Mungu.
Jameni.
Si ni Yesu Kristo?
Jameni. Jameni. Nimekuuliza neno ni nani? Sio wewe umeniuliza.
Si ni Yesu Kristo? Si ni Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu?
Yaani Yesu ndio neno.
Ndiyo.
Rudia pale Yohana 14:24, utajibu tu.
Haya, Yohana 14:24. Narudi pale pale tu, inasema mtu asiyenipenda naye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia si langu, ila ni la Baba aliyenipeleka.
Mpatie microphone. Yesu anafundisha neno ni nani?
Yeye mwenyewe.
Rudia andiko.
Inasema mtu asiyenipenda.
Ngoja kwanza, kabla hujaenda huko, kwanza soma Mathayo 7:21 nimweke sawa ndio tuende taratibu.
Mathayo 7.
Kwa sababu naona hatuendi sawa.
Twende
7:24 Mathayo.
7:24, kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje?
Inasema hivi, hakuna mtu awezaye.
Mathayo 7:24.
24, kitabu Mathayo 7:24 inasema basi Kila asikiaye hayo maneno yangu
Ehe. Yesu anasema ukisikia maneno yake na ukafuata maneno ya Yesu.
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Kitu ya kwanza amesema, Yesu anasema ukisikia maneno yake utakuwa mtu mwenye brain ama akili. Enda 26.
26 inasema na kila asikiaye hayo, inasema na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Aha. Naam. Mpatie microphone.
Anayo.
Yesu amesema mambo mangapi? Yesu amesema mambo mangapi?
Mawili.
Ukisikia maneno yake unakuwa mtu mwenye akili, si ndio? Ukikataa maneno yake unakuwa nani?
Mpumbavu.
Hebu tusikie maneno ya Yesu sasa, mpe asome. Chukua, chukua some, chukua, ngoja malize.
Si ni sawa.
Ngoja malize, ngoja malize.
Sijakataa.
Mpe. 14:24.
Inasema hivi kitabu cha Yohana.
Watu waone kama wewe utakuwa na akili au utaenda pande ile nyingine.
Ni sawa.
Ehe.
Inasema mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu.
Ehe. Ehe, sio hiyo 14:24 Mathayo Yohana tumalize.
Yohana, niko hapo hapo mwalimu wangu.
Ehe.
Inasema yeye hayashiki maneno yangu.
Ehe.
Nalo neno mnalolisikia si langu,
Neno sio langu, ni la nani?
ila ni la Baba aliyenipeleka.
Aha. Mpe.
Anaye.
Neno ni la nani?
La Baba.
Si la nani?
Si la Yesu.
Na wewe ulikuwa unasema neno ni nani?
Si ni Yesu.
Na Yesu anasema neno ni la nani?
Okay, hiyo ni andiko. Tuendelee tu.
Tuendelee wapi?
Sina kusomea pia.
Ngoja, my friend, hatuendagi hivyo.
Tunaenda hivyo.
My friend,
We, mbona unataka nifuate andiko lako na hutaki kufuata langu?
my friend. Mimi sina andiko langu.
Ni sawa?
Ngoja nisikize kwanza. Mimi sina andiko langu.
Ni sawa.
Andiko liko ndani ya nini?
Ya Biblia.
Na unafaa ufanye nini?
Hata yenye nataka kusoma iko ndani ya Biblia pia.
Kwa hivyo kuna ingine ya kupinga hiyo.
Hapana.
Haya, toa ya kupinga hiyo.
Hakuna yenye inapinga, yote inaendelea tu.
Inaendelea nini?
Inaendeleza tu kenye nasema.
Lakini tumesema neno ni nani tuelewane.
Neno ni Yesu Kristo.
Yeah, right. Sasa huyu ataelewa, sijui ataelewa.
Sasa okay, twende pole pole.
Yaani wewe unalazimisha kitu.
Silazimishi.
Ngoja kidogo.
Biblia imesema hivi, Yohana 1:14 imesema aje?
Wewe, fanya hivi. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Unajua wewe unaruka maandiko. Twende pole pole.
Unaruka.
Yohana 1:14 imesemaje? Kwamba neno akafanyika mwili akakaa pamoja nasi, nasi tumeona utukufu wake, kwamba huyu ni mwana pekee wa Mungu. Si Biblia imesema hivyo? Neno likafanyika mwili. Hata ukisoma Timotheo wa kwanza 3:16 itakuelezea hivyo kwamba Mungu amejidhihirisha kwa mwanadamu Yesu Kristo ambaye ndio neno. Qur'ani yenu pia inasema, sitaki kuquote kwa sababu sijui, lakini pia inaongelea kuhusu Yesu Kristo.
My friend. Yeah. Ngoja kidogo. Unajua wewe unaongea sana. Unaongea sana. Watu wao ngoja kidogo.
Nimepewa mic.
Naona hii watu wanaongea wako hapa wanapita. Wanataka kusikiza maneno yako na yangu wapate faida. Kama sivyo.
Sawa?
Si ni kweli?
Yeah.
Andiko imesema ile nimetoa. Yesu ameeleza watu akasema hivi, nalo neno mnalosikia si langu bali ni la nani?
La Baba.
Kwa hivyo neno linatoka kwa nani?
Kwa Baba
Kwa hivyo Baba ndio nini?
ndio neno.
Ndio Mungu akasema mbingu iwe. Alitumia neno ama hakutumia neno?
Alitumia neno.
Kwa hivyo Mungu akitaka kufanya kitu anatumia nini?
Na hilo neno lilikuwa pamoja na Mungu, na hilo neno lilifanyika mwanadamu akaishi na sisi.
Kwani wewe unaamini Yesu ni nani hasa?
Yesu.
Tuache kuzunguka huko kuzunguka. Unaamini Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Ni Mungu.
Yeah.
Naomba utolee andiko Yesu ni Mungu.
Yohana 14 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Ungenipigia makofi ningekuwa wewe.
Sasa umesema nini hapo?
Nimesema kwamba Yesu ako ndani ya Mungu na Mungu ako ndani ya Yesu, kwa hivyo Yesu ni Mungu.
Kwa hivyo wanafunzi wako ndani ya Yesu. 17 Yohana inasema wanafunzi wako ndani yangu, waingie ndani yetu kama sisi tuko na umo. Wanafunzi wanakuwa Mungu.
Unajua unapompokea
Ngoja kidogo. Kati ya Baba na Yesu, bosi nani?
Baba mgani?
Baba Mungu, kulingana na mujibu wa Biblia.
Na
Kati ya Baba ambaye anaitwa Mungu pale na Yesu, bosi ni nani?
Yesu na Mungu ni mtu mmoja.
Ni mtu mmoja. Unaonaje tuulize Yesu?
Ako wapi?
Mpe maiko. Mpe microphone. 14:28 Mathayo, Yohana.
Yohana 14:28. Haya, sadaka inasema hivi. 14:28 inasema, mlisikia ya kwamba
Ndio Yesu huyo.
mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mungalinipenda mungalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Ndio. Naenda wapi? Naye wapi?
Inasema kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Mpe microphone.
Ana
Nani boss?
Baba.
Sio nani?
Na ni yeye mmoja tu. Lakini sasa tofauti ni kwamba yuko duniani,
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
si ni moja.
Taratibu tu. Taratibu tu.
Na pale ni sawa?
Taratibu tu.
Niko sawa?
Saa hii tuko hapa Mlolongo.
Ndio.
Yesu ako wapi?
Yuko pamoja nasi ukimwamini, anakuwa ndani yako.
Na sasa yuko wapi? Haiko mbinguni?
Ako ndani yako.
Haiko mbinguni?
Wajua ni roho.
No, ako mbinguni, haiko mbinguni?
Ako kila mahali.
Au kila mahali. Wacha niulize Biblia, mpe huyo. 7:55 Matendo ya Mitume.
7:50.
Watu waone na wewe hiyo aya na kusema hapo kila pahali utatupatia. Aha.
Inasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu.
Unaamini Roho Mtakatifu kwanza? Usipatie maiki wewe mwekee kwa mdomo tu. Unaamini Roho Mtakatifu? Anaweza kosea. Roho Mtakatifu anaweza kosea? Anaweza ongea uongo? Haya, tuendelee.
Inasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni,
Akafanyaje? Sasa tumeingia mbinguni sasa,
akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Mpaka hapo tumefikia, tujamaliza andiko. Tunaambiwa Yesu ako mbinguni, amekaa upande wa kuume wa nani?
Kwa Mungu Baba.
Kwa hivyo Mungu yuko hapa na Yesu yuko upande gani?
Hakuna, hiyo ni kufikiria tu kwa
Haya, tuendelee na andiko.
Anakataa.
Tuendelee.
Mkristo wa kwanza kukataa Biblia.
Tuendelee. Unakataa Biblia automatically. Sijaiona Mkristo anakataa Biblia, lakini leo huwa anakataa. Soma, maliza.
Inasema akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Akasemaje? Mpatie microphone.
Anayo
Nani huyo ako mbinguni amekaa mkono wa kuume wa Mungu? Ni nani huyo?
Yesu
Akiwa nani?
akiwa kama Mungu.
Rudia andiko.
Ame
Yako ya mga kichwa utanishinda, lakini ya Biblia utafuata ya Biblia. Itabidi ufuate ya Biblia, upende usipende leo.
kabisa.
Rudia.
Inasema akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu.
Mpatie microphone. Mwana wa nani?
wa damu.
Ni Mungu huyo? Mwana wa nani?
Mwana wa damu.
Mwana wa Adamu amekaa mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo hapa kuna Mungu na hapa kuna mtu mwingine anaitwa mwana wa nani?
Sasa wewe unafikiria hivyo.
Rudia andiko tena mara ya mwisho, mara ya mwisho.
Wakisema mkono wa kulia inamaanisha mkono wa mamlaka.
Unajua, mimi ni slow learner. Ukiona mtu ambaye anakataa Biblia, sijawahi kuona Mkristo anakataa Biblia.
Hakuna mtu anakataa Biblia.
Huu ndio wa kwanza. Pahali yote nimetembea, the first Christian kukataa Biblia. Biblia inasema yes, anasema no. Biblia ikisema no, anasema yes. Rudia andiko mara ya mwisho.
Inasema akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Inasemaje? Akasema, tazama. Rudia tena, mwana wa nani? Mwana wa Adamu amefanyaje? Wa nani?
Sasa unaona anakataa Biblia automatic. Anasema hiyo si kweli.
Hakuna mtu anakataa Biblia.
Hiyo si kweli. Ah, mpatie microphone. Sija kupatia mic. Ngoja kwanza. Mpatie mic kwanza.
Sasa mtaongeleshana.
Ah, ngoja kidogo.
Si unipe niongee pia.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Sijamaliza. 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 Niko kwa Yohana tu. Niko kwa Yohana tu.
Pia mimi niende kwa Yohana.
Yohana 20:17.
Pia mimi niende kwa Yohana.
Yohana 20:17.
Soma.
Pia mimi niende kwa Yohana.
Mkristo wa kwanza kukataa Biblia.
Soma.
20:17 inasema, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Inasemaje? Yesu akamwambia, usinishike. Aha. Aha. Naenda wapi? Aha. Yesu anawaambia wale wana wa Israeli, anawaambia nafaa kwenda kwa baba yangu na huo baba yangu ndio baba yenu.
ndiyo Baba yenu.
Tuendelee.
Inasema kwa Mungu wangu.
Mpe microphone. Mungu wa nani? Mungu wa nani?
Mungu wa Yesu.
Kumbe Yesu ako na Mungu wa?
Yohana
Kumbe ngoja, kumbe Yesu ako na Mungu wa?
Mungu wake.
Haya, maliza andiko.
Yohana 17 mstari wa 3.
Ah, wacha maliza. Ah, wacha maliza andiko.
Si tunaongelea Yohana moja tu.
Wacha maliza, wacha maliza, wacha maliza.
Yohana moja tu.
Wacha maliza, wacha maliza, wacha maliza.
Sasa muongee wenyewe.
Wacha maliza, maliza andiko.
Inasema kwa Mungu wangu,
Basi nikae kando.
Kwa Mungu wangu naye,
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu,
kumbe Mungu wa Yesu ndio Mungu wa kina nani?
wenu.
Wewe, mpe mic. Kumbe Mungu wa Yesu ndio Mungu we? Kumbe Mungu wa Yesu ndio Mungu wa kina nani? Kumbe Yesu ako na Mungu wa? Kwa hivyo yeye sio nani?
Yeye ni Mungu. Unajua wewe unafikiria hivyo. Wewe unafikiria hivyo.
Haya.
Sasa utanipea nafasi nieleze ama pia utaendelea kusoma maandiko?
Haya.
Unajua ukiingia kwa Biblia unatafuta kitu utakipata.
Ngoja kidogo.
Lakini ukienda kwa Biblia kwamba ikuongeleshe pia itakuongelesha. Sasa wewe chagua.
Unajua hapa tunafundisha watu.
Nisiye sawa.
Lakini kudanganya watu hiyo utanishinda. Hiyo ya kudanganya, hiyo unajua wewe unadanganya. Hapa hakuna miujiza, hapa ni andiko.
Kabisa. Kabisa.
Sasa wewe kwa kudanganya utanidanganya.
Sawa.
Lakini mimi siwezi danganya watu.
Kabisa.
Lazima niambie watu nini?
Ukweli.
Ukweli. Ile andiko umetoa ya 14:1 imesema muaminini Mungu na mumeamini nani?
Na mimi.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
Mimi na Mungu ni mmoja. Ameendelea akasema hivyo.
Mpe microphone. Ya mwisho andiko natoa, sitatoa ingine. Ah, natoa ya mwisho.
Sasa mtaongeleshana.
Ah, mpatie mic, mpatie mic, mpatie mic. Unajua unataka kudanganya watu na mimi sije kwa hapa kudanganya watu. Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo
Basi good. Hata mimi nasema Timotheo.
anafurahi sana Timotheo. Timotheo.
Hatukuja hapa tena tunashindana. Wewe unataka kushindana. Na una ukweli na una andiko la kusema kudhibitisha maneno unasema.
Utaki nisome andiko, utaki nisome.
Soma. Soma.
Haya, Timotheo 2:5.
Utaki.
Haya, sadaka inasema kwa sababu Mungu ni mmoja.
Inasemaje? Mungu ni mmoja. Wewe unaamini Mungu ni mmoja? Na huo Mungu mmoja ni nani?
Yesu Kristo.
Haya, tumesoma andiko tusikie kama ni Yesu Kristo.
Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo.
Ni nani? Nani? Mpe microphone.
Anaye.
Kumbe Yesu ni nani? Ah, rudia, rudia hapo.
Hayo.
Asikizi wakati unasoma, asikii.
Niongoje pia niongee.
Ah, wacha asome. Wacha na simu kwanza, sikiza andiko.
Umenipa microphone basi.
Sikiza andiko kwanza. Wacha na simu.
Basi wache niende kama hutaki niongee.
Ah, kama ukitaka kuona utaenda tu.
Kwa sababu kama hutaki
Kwa sababu ni kutoroka unatoroka kwa sababu huna ukweli.
sitoroki.
Ah, soma.
Nipe mic.
Soma.
Nipe mic.
Soma. Kwanza ujibu swali kwanza alafu tuendelee.
Alafu pia mimi nikuulize ujibu.
Ah, nitajibu mimi.
Sawa.
Haya.
Na usianze wapeane mic.
Ngoja kidogo, unajua hapa nimekwambia wewe umekuja kushindana, Biblia huamini, huifuati, Na ikisema kitu unakataa.
Akinipea tuanze kuongea. Hakuna.
Mimi nakushangaa sana. Mkristo wa kwanza kukataa Biblia.
Wa kwanza huyo.
Live live.
Wewe unalazimisha
Wa kwanza huyo.
Soma, soma tena mwalimu wangu.
Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Tulia, hebu tulia kwanza. Biblia imesema Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Wewe Mungu ni ngapi wewe?
Moja.
Moja. Wewe Mungu ni nani?
Yesu Kristo.
Usikia Biblia inasema ni nani?
Inasema na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Hapa imetajwa mambo mawili. Kuna Mungu ngapi? Moja. Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu moja. Mwanadamu nani?
Yesu.
Kumbe Yesu ni nani?
Kwake wewe ukitaka
Andiko inasema yeye ni nani? Biblia imesema yeye ni nani?
Na si ni mwanadamu.
Oh, basi mambo kwisha. Patia huyo mwingine, patia mwingine mic.
Ubarikiwe sana.
Aona.
Patia mwingine mic.
Nasi tumesoma.
Patia mwingine mic.
Hadi tumesoma. Yesu alifanyika mwanadamu.
Patia mwingine mic.
Si tulisoma hiyo? Surely. Kwani hiyo pia ni kitu? Na mbona hutaki niongee? Wacha.
Niongee bila mic. First John chapter
Ngoja, hawezi ongea bila mic. Wewe ngoja.
Sasa
Ikifika wewe ngoja kwanza, utangojea utarudi kwako baadaye.
umeninyima mic.
Na mimi naona kama naona mahindi yake kama haiko sawa.
Si unipe nisome.
Ukiona mtu kama ina hii, wewe nataka kuongea na yule wa mwisho. Wacha nikuache tu. Biblia uamini, kisoma andiko unasema unaikataa, unasema sio hiyo, unakuruka kwingine, unaenda hivi.
Mbona utaki?
Nani unaitwaje? Na wewe umeniambia jina yako.
Naitwa Fred. Naitwa Fred.
Una swali yote unataka kuniuliza?
Ndio naona mnapingana ya kwamba ati
Mimi hatupingani, mwenzako ndio anapinga Biblia.
wewe ndio unapinga Biblia.
Napinga Biblia wapi?
Nakuelewa. Ukisema kwamba Yesu si mwana wa Mungu.
Utaki tusome Biblia yenyewe.
Sema ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu.
Mimi sijapinga, nimesema hivi. Biblia imenifundisha Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Antolee pahali Yesu anasema mimi mwana wa Mungu.
Nasema okay, in the beginning, unanielewa? In the beginning, unajua hiyo verse inasema kwa in the beginning there was word and the word was with God, right? Hapo mwanzo kulikuwa na nini? Kulikuwa na neno, si ndio? Na hiyo neno ilikuwa na nani? Na Mungu. Mungu ni nani sasa? Tuanzie tu hapo. Unajua, unamfahamu Mungu wewe? Wamfahamu Mungu? Na kuuliza hivyo. Wamfahamu?
Nafahamu vizuri sana.
Ni nani kwako sasa?
Kwangu ni muumbaji wa viumbe.
Mbachi wa viumbe vyote vilivyo.
Hao wote wanadamu ni viumbe wa Mungu.
Yesu alitokea wapi?
Yesu alitokea wapi? Ampe huyo. Unataka Korani ama Biblia?
Mimi nakuuliza sasa,
Si ndio siwezi kujibu kwa mdomo. Wewe maneno ya mdomo utanishinda. Mimi nataka andiko.
tunajua si ya mdomo, iko kwa andiko.
Watu wanataka waende wakasome nyumbani. Yale maneno utatoa, watu wanaandika wanaenda kusoma nyumbani. Kwa hivyo ukitaka nikujibu kwa mdomo yangu, kwa mdomo siwezi.
Najua amesaliwa.
Wewe nakuuliza hivi, umeniuliza hivi, Mungu ni nani? Thibitisha. Sasa si nithibitisha kwa vitabu.
Amesaliwa na Mary, si ndio? Kwa kupitia hii.
Wacha nitoe andiko nisome.
Sasa si unaielewa, ndio maana itasomwa hapa.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Nataka kuzungumza na wewe kidogo.
Mimi siendagi hivyo. Siendagi hivyo unasema.
Lakini mambo namwambia ni mambo ya Biblia.
Mpe. Unataka Biblia ama Korani?
Hii ni Biblia tunasoma.
Unataka Biblia?
Ninakwambia hivi, nisikize, naomba unisikize.
Soma basi. Isome andiko, utoe andiko isome.
Naomba unisikize.
Usiseme maneno kwa mdomo. Maneno ya mdomo hapana. Na ukisema kitu unathibitisha kwa kitabu. Ina watu kama umezaliwa na Maria, si tutolee andiko.
Amesaliwa na Mary, si ndio?
Tunaenda pole pole, watu waenda kasome nyumbani. Wewe mbona unataka kudanganya watu? So msomee.
Anasema Mathayo ngapi ngapi?
Una hiyo ndio tunataka. Ukitoa kitu unatoa ushahidi. Lakini usidanganye watu. Hiyo mambo ya kudanganya hiyo imeisha, imepitwa na wakati.
Mathayo ngapi ngapi? Ana Google.
Ana Google. Patie huyo mwingine kitabu wa Google. Haya. Naona ito nani kakangu?
Mimi naitwa Meshak.
Mesha. Una swali unataka kutuuliza sio Waislamu? Na swali yoyote unataka kutuuliza?
Naomba nikuulize.
Naam. I'm a very humble person. Nataka kuulizwa pole pole, tunaenda pole pole. Nataka mtu humble. Sio kama huyu mwenzetu. Mwenzetu.
Mwanzo,
Mwanzo.
Mungu, Mwanzo chapter 1 mstari wa 26.
Verse 1. 26, sawa. Na Mungu akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Naomba.
Si ndio hiyo?
Nilikuwa nauliza Mungu alikuwa anaongea na nani?
Mungu alikuwa anaongea yeye peke yake.
Ndio. Hapana.
Haya, soma 20.
Mungu,
Soma Mwanzo 1:26. Chukua soma kwanza msomee.
Haya, Mwanzo 1:26 inasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Na primato mlete pale,
Iko hapa. Haya, inasema hivi. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Mpe mic.
Ana.
Mungu akasemanyaje?
okay.
Irudiwe tena.
Irudiwe tena.
Soma tena.
Haya, inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Ndio, kuna jambo nilikuwa nataka ulifahamu ama nataka kujua kama unalielewa. Wakati huo Mungu alikuwa ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Wapi imeandikwa?
Lazima uthibitishe, usidanganye watu. Mungu akasema na tuumbe mtu. Ametumia plural, si ni kweli?
Ndio.
Ametumia wingi, sawa? Kwa katika ile maneno. Soma 27.
27 inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Aha. Mpe microphone.
Anaye.
Wakati ilifika kwa kufanya ile kitendo, Mungu ametumia wingi ama amesema Mungu akaumba? Amefanya kiwa pekee.
Peke yake, lakini
Na pale katika kusema alisema akitumia
wingi.
wingi, sawa?
Ndio.
Sasa kuna Biblia zenu hapo waandishi wameeleza kwa nini Mungu atumie wingi anapoongea. Mascholars wa Bible wewe chukua ngoja kidogo bwana. Ndani hivyo. Mascholars wa Bible wameeleza. Hebu chukua mic msomee hapo maelezo yake.
Haya inasema hivi, kwa mfano wetu, huu wingi uliotumika hapa
Ndio. Aha. Hawa ni waandishi wa Biblia, mascholars wameandika hii wingi ambayo inatumika hapa.
ni ambao umetamkwa na Mungu aliye peke yake Mungu.
Aha. Aha.
Umewahi kufafanuliwa kwa namna mbalimbali, lakini miongoni mwa fafanuzi zote inaonekana kwamba hapa kwa namna ya pekee kabisa maneno ya wingi yanaashiria makundi ya maamuzi ya pekee ya Mungu.
Aha. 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 Unasikia? Waandishi wa Biblia wameweka wazi. Hata katika Korani yetu. Nakupa mfano. Chukua Korani kidogo. Sio kama chukua Korani kidogo nimuonyeshe.
Qur'an. Kabisa.
Soma katika sura ya 76, soma mbili.
76 aya yake ya pili.
Soma mbili. Hata Korani Mungu ametumia wingi, lakini yeye is the boss, ni mfalme.
76:2 inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Inasema hakika tumemuumba mtu kutokana na mbegu ya uhai.
Angalia mpe microphone.
Anaye.
Kumbe hata katika Korani Mungu anatumia nini?
Wingi.
Wingi, kwa sababu yeye ni mfalme. Anaweza tumia wingi, anaweza tumia singular vile anavyotaka. Kwa sababu nini? Isaia 24, 44, 24. Sikia sasa.
Isaia 20 na ngapi mwalimu wangu?
44, 24.
44:24 inasema Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumbeni tumboni, asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu.
Inasemaje? Aha. Anasema nini? Mimi ni Bwana. Aha. Mpatie microphone.
Anaye.
Kumbe Mungu anafanya kazi peke yake.
Naomba urudie.
Harudia, labda itavutika.
Haya. Inasema Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumbeni tumboni asema hivi,
Ngoja kidogo. Wewe, si tuliumbwa kwa tumbo. Mungu si ametuumba kwa tumbo za mama zetu. Si ametuumba tumboni.
Ndio. Ndio.
Anasema hivi, anasemaje Mungu?
mimi Bwana nifanyaye vitu vyote,
Nifanyaye vitu vyote.
nizitandaye mbingu peke yangu,
Hii mbingu anaumba peke yake.
nienezaye nchi, na ni nani aliye pamoja nami?
Aha. Mpaka Mungu anakuuliza swali, nani huwa alinisaidia kufanya kazi? Mungu anasema anafanya kazi pekee.
Ndio, Mungu
Si ndio? Andiko imesema itasema. Kama ningekuwa ni maneno yangu nimesema, ungesema Kariuki amesema. Lakini Biblia imesema Mungu anafanya kazi peke yake.
peke yake imeandikwa hivyo.
Umekubali ama hiyo maneno ama umekataa kama mwenzako? Huna kukataa, amushi. Mtu akukataa maandiko. Iko sawa? Tumemaliza hapo? Hiyo swali nimejibu ama sijajibu? Haya, naona ukiona mwanaume amewachana na microphone, ameshaelewa. Haya, nani huyo mwingine?
Nilikuwa kuna hiyo ujumbe niliuliza ati ni wapi kwa Biblia inasema ya kwamba Yesu mwana wa Mungu, si ndio? Ndio ikawa like hiyo alikuwa anasoma hiyo verse, lakini ikawa atafika huko ndio ukapata huo mfano. Sasa mimi nataka tu nikuulize wewe mwenyewe, si ndio? Unajua kwa mafikira yako na maybe kwa mafikira ya wanadamu wengine, kuna wenye wamesoma Biblia na wanaifahamu zaidi, ndio? Na kuna wale wamesoma Biblia wanasema ya kwamba Mungu hakuwahi lala na Mary ndiye ampee mtoto, si ndio? So Yesu hawezi kuwa mtoto wa Mary, si ndio? Lakini tukiangalia kwa sababu Mungu ndio muumba wa nchi na ardhi, kuna uwezo mkubwa ya kwamba basi huyu mtoto ni uwezo mkubwa huyu mtoto akae mtoto wa nani? Mtoto wa Mungu. Nakubali na mimi hadi hapo. Kwa sababu yeye ndiye akatuma ile Holy Spirit, si ndio? Ikamkuchia Maria. Na Maria akaweza kufanya nini?
Kwa sababu umeniuliza na hujanitolea andiko, na mimi nitakujibu tu hivyo hivyo. Sawa, ngoja kidogo.
Andiko iko. Andiko iko.
Andiko hapa toa.
Luka 1:35.
Soma andiko.
Luka 1:35. Kitabu ni cha Luka 1:35 inasema hivi. 35 inasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Amesema itaitwa nani?
Kitakatifu mwana wa Mungu.
Huyu ni nani sasa?
Kitaitwa na akina nani watamuita?
Andiko imesema hivyo.
Kimesema ataitwa. Nani hao watamkuja kumuita?
Mungu yeye alisema hiyo mambo. Mungu alisema hiyo mambo.
Si Mungu amesema pale. Kitaitwa. Malaika anasema kitaitwa.
Malaika. Okay, malaika.
Malaika anasema kitaitwa kitakatifu mwana wa nani?
Sikiza, sikiza. Nakusikiza. Najua venye unataka kunipeleka. Malaika.
Sasa mimi nakupeleka wapi?
Ninakuuliza hivi. Si ninakuuliza hivi, malaika alitoka wapi? Kama yeye si akuumbwa. Si tunaambiwa ya kwamba in the beginning of the world hakuna kitu yenye ilikuwa, si ndio? Mungu akaumba ulimwengu. Ndipo sasa malaika akatokea. Hiyo malaika atakuwa upande wake.
Nauliza hivi. Nauliza.
Nijibu sasa hapo.
Sasa shida ni nini?
Aha.
Shida hapo kwa hiyo andiko umetoa ni nini?
Sasa si hadi umekubali Yesu ni nani hapo sasa?
Yesu amezaliwa na ni mtoto wa Mariamu.
Ehe. Wameandika wapi mtoto wa Mariamu?
Mpe microphone.
Sasa Yesu amesoma hapa.
Tumpe, umeniuliza.
Asome hapo, asome hapo.
Nimeniuliza. Ngoja nikuulize.
Nataka tu anisomee hapo.
Ngoja kidogo.
Wacha kuchange kusema Mariamu.
Anayejua ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Nilikwambia sikiza.
Nakuuliza hivi. Kati ya ngoja kidogo. Ngoja.
Nisikize kidogo, nisikize kidogo, nisikize kidogo.
Sasa wewe unataka nimekuachia uongee.
Nisikize kidogo, si ndio? Sisi tumeniachia kuongea. Hapa tunasemesana, tufundishane, tujue ukweli na uongo, si ndio? Ndio nikakwambia kwamba mafikio yetu sisi binadamu tunafikiria unajua venye uko hivi, si babaka rana mamaka alafu akakusa, si ndio? Mungu hakuwa anafanya vitu hivyo. Wacha nisikize, Mungu hakuwa anafanya vitu hivyo. Ndio maana Mungu alimtuma malaika.
Malaika alimtuma, wewe nikuwekee sawa.
Wewe nisikize.
Ndio nikuwekee sawa. Malaika alimtuma akamwambia kicho kitakachozaliwa, kicho kitakachozaliwa kitaitwa mwana wa nani?
Nani alituma malaika? Kati ya Mungu na malaika nani alituma mwingine?
Habari ya malaika, si ndio?
Nani akatuma malaika?
Sasa wakati ngoja kidogo, ni Mungu ametuma.
Nani akatuma malaika?
Ni Mungu ametuma.
Alafu akamwambia kama
Wakati ili utabiri utimie, Yesu akizaliwa, si lazima aitwe mwana wa Mungu.
Si lazima ndio Biblia imeandika hivyo, akaitwa mwana wa Mungu. Si lazima akaitwa mwana wa Mungu. Yeye ni mwana wa Mungu.
Sasa kama yeye ni mwana wa Mungu, wapi alizaliwa akaitwa mwana wa Mungu?
Maria amefanya nini?
Mpe.
Maria alifanya nini? Si ati nimpe, wewe ni Maria amefanya nini?
Kufanya nini sasa?
Si Maria amemzaa Yesu mwana wa Mungu.
Mariamu alipomzaa alimuitaje?
Mwana wa Mungu.
Wapi?
Kwani amesoma nini hapa hivi sasa hivi?
Mariamu alipozaa mtoto Yesu, ile ni utabiri. Bado Yesu hajazaliwa. Alipozaliwa sasa, Yesu alimuita na Mariamu alimuita Yesu vipi?
Ndio maana nikakwambia hivi.
Wacha nimsaidie.
Ili maneno iwe sawa.
Wacha nimsaidie.
Ngoja kidogo.
Wacha nimsaidie.
Unamsaidiaje?
Namsaidia.
Kivipi?
Umesema ilikuwa utabiri kwamba Yesu ataitwa mwana wa Mungu, si kweli?
Ule ni malaika amesema pale katika 26.
Ni sawa hata kama ni malaika amesema. Amesema Yesu ataitwa mwana wa Mungu. Huo ni utabiri. Alafu pande hii nyinyi mnageuka mnatuambia ilitabiriwa Muhammad atasaliwa, si kweli?
Hatuko kwa Muhammad, tumalize hii kwanza.
Tuko kwenye mjadala. Tunajadili kitu kimoja.
Tunajadili Muhammad, ngoja kidogo.
Umesema ni sawa, ni sawa.
Nafanya hivi. Sasa kakangu, usibishane.
Tunangoja tusikize.
Mimi napenda mtu mpole.
Tunaongea. Sawa.
Nasema hivi. Kama unataka tuongee ya Muhammad, tuweke ya Yesu kando, tuende kwa Muhammad.
Hapana, unajua haya mambo yanaingiana hivi.
Kama unataka tuongee ya Yesu, tuongee ya Yesu kwanza.
Yanaingiana.
Tumalize kwanza.
Yanaingiana. Wacha kuruka.
Haya, ongea. Nimekupa nafasi.
Nimekuuliza hivi.
Haya, ongea.
Kama Yesu ilikuwa ni utabiri, vile ambavyo wewe umekiri, ya Muhammad ilikuwa pia ni utabiri, si kweli? Kweli si kweli? Jibu, kweli si kweli? Ilikuwa utabiri. Sasa kama haya matukio mawili ni utabiri, kwa nini mkatae ya Yesu? Sisi tukikataa Muhammad mnapinga.
Hakuna kitu tumekataa ya Yesu.
Mumekataa Yesu sio mwana wa Mungu, na sisi tukisema Muhammad sio mtume mnakataa.
Sije. My friend, ngoja kidogo. Ili angalia, mtu msomi, mtu scholar anaenda pole pole. Sasa wakati Yesu alitabiriwa atazaliwa.
Sawa.
Alipozaliwa aliitwa nani? Hiyo ndio swali.
Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Wapi sasa alizaliwa akaitwa mwana wa Mungu na Mariamu?
Biblia inatufunza nini?
Sio tuambie. Ndio tunangojea. Baada ya Yesu kuzaliwa aliitwa nani? Mariamu alimuita mtoto wake vipi? Kwani wewe unaweza kujua Yesu kuliko mama yake Mariamu?
Wewe huwezi jua Yesu kuliko mama yake Mariamu. You cannot.
Nikuulize. Kuna mwanamke atashika mimba azae bila kujamiana na mwanaume ama bila chochote kile? Kunaye?
Mungu ana maajabu sana.
Ngoja.
Ngoja kidogo. Nisikize.
Nakusikiza.
Unajua Adam?
Adam.
Eh.
Simjui ila namsoma kwenye vitabu.
Unajui Adam?
Sasa mimi sijawahi kumuona, nasoma kwenye Biblia, simjui. Huu ndio maana ya kumjua mtu. Kisura kumfahamu sawa, yani kusoma sawa.
Na ujua Adam ni nani? Ngoja kidogo, unajua mimi nataka kwenda mtu ambaye nana akili zako. Adam ni nani?
Adam. Ni binadamu wa kwanza kuumbwa ulimwengu.
Oh, ungesema hivyo, that is the thing. Ungesema hivyo. Adam ni binadamu ya kwamba ule Adam ana baba na mama.
Aliumbwa na Mungu.
Kwa hivyo wacha niongee.
He came through, unajua, from creation, tukianza na creation, Mungu alikuwa anataja vitu na vinakuwa. Si ni kweli? Sasa who was responsible for the being of Adam?
Wewe kuzaliwa na baba yako na mama yako ni uwezo wako ama ni uwezo wa Mwenyezi Mungu?
Kwa kama kusingekuwa na babangu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mamangu angenizaa, si kweli? Kusingekuwa na babangu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mamangu angenizaa, si kweli?
Kwa hivyo kila kitu kinafanyika kwa
Si kweli, si kweli, kweli. Sijibu hiyo. Umesema mimi nimezaliwa na babangu na mamangu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuweke babangu kando. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi ningezaliwa.
ungezaliwa. Mungu akitaka.
Ningezaliwa.
Mungu akitaka ungezaliwa.
Sasa ni sawa kama ningezaliwa, ni nani mimi ningesema kwamba ni nani ambaye ningemdhamiria kuwa baba?
Nani?
Mimi.
Kwani Mungu anazaa?
Ushaona mwanaume anazaa? Nijibu kama ushaona mwanaume aliyezaa.
Sasa kumekuja kubishana ama ni kuelimishana?
Wewe ndio unabisha, wewe ndio unabishana, na ndio maana mimi pia nimekuuliza, wewe ndio unabishana.
Ngoja kidogo. Kwa sababu nimeona ni ubishi uko naye. Hiyo sasa sikuelevishana, sio sikuelevishana.
So ubishi, unajua mimi sikiza, sikiza, sikiza sasa, sikiza, sikiza.
Fanya hivi.
Wewe unaongea na mimi naongea. Nataka tubishane kimaandishi, kisaikolojia na kisayansi.
Sasa
Zote kwa pamoja, sababu hauwezi ukatranslate Biblia na akili za kawaida alafu ukuje utuambie hapa.
ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Sasa fanya hivi. Sasa fanya hivi. Nataka ufanye hivi ili tuelewane vizuri. Naomba utolee maandiko. Mariamu alipomzaa mtoto wake alimuita nani? Tumalize hiyo maneno tu. Short and clear. Mariamu alipozaa mtoto wake, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua mtoto wake kuliko mama. Alipomzaa mtoto wake alimuita nani? Na kama wewe utaweza kutoa, mimi nitatoa. Kama wewe utaweza kutoa, mimi nitatoa.
Sawa, sawa, fanya hivi. Kwa sababu mimi sijakariri Biblia. Wewe toa tusome nikusikilize.
Oh, mpatie mic basi. Patie mic.
Soma.
Kumbe naongea na mtu ambaye hata Biblia hajui.
Hatari.
Kumbe ni mtu ndani unaona ni kubisha na bisha. Kumbe naongea na mtu ambaye haelewi chochote.
Hatari.
Afadhali niongee na ule mtu ambaye amesoma Biblia. Marko 6:3.
Marko 6:3.
Sasa kataa Biblia.
Sasa akatai Biblia sasa.
Kataa Biblia sasa.
Marko ni 6:3 inasema, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu, wa Mariamu.
Huyu sio yule seremala. Biblia inasema Yesu ni mwana wa nani?
Na huyo si Maria amesema, nilikuwa nafikiri nataja Maria akisema.
Oh, kwa hivyo Biblia ikisema kitu, kwa hivyo hiyo si ya kweli.
Wewe umegeuza story.
Kwa hivyo hiyo si ya kweli.
Umegeuza. Ulikuwa unasema penye Maria anasema. Maria amesema. Lakini pia tuko na mahali penye Yesu amesema hujamalizana, umeninyang'anya mic.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wewe si tumemalizana na wewe.
Sio kumalizana.
Wacha nipatie watu wengine maswali. Wale ambao watu ambao wanaelewa vizuri.
Sawa. Sawa.
Kujeni, endeni muulize swali. Nenda uulize swali. Nataka ule mtu tunaelewana. Sitaki mtu wa ubishi.
Sema tu unataka mtu anakubaliana na wewe.
Na ule mtu anajua maandiko.
Sema unataka mtu anakubaliana na wewe.
Watu ongee hii. Ali.
Mwenye anakubaliana na wewe.
Ubishi ipo hapa. Yaani wabishi tu bwana. Hakuna maandiko lakini ubishi tu.
Hautaki kusome maandiko.
Hapa nasoma hivyo. Najua kwa kanisani ndio unadanganya watu ndio utapata sadaka.
Hautaki kusoma.
Hapa si kanisani.
Hakuna.
Hapa ni barabarani. Pale ndio unachukua watu. Kwanza mimi nataka niwaulize swali leo. Na mtaniambia nani alitoa ruhusa ya kutoa sadaka? Hiyo mnaitishana wapi? Nataka leo niweke, nataka urudi pale unieleze wewe. Na fungu la 10, wapi imeandikwa uchukue fungu la 10 kwa watu? Nenda ukae pale. Nitakupatia mwalimu saa hii.
Eh.
Wewe, mimi na wewe, hiyo ndio swali lako mimi nimekuwekea. Na sitaenda pahali ingine.
Maandiko, si ndio?
Kwa andiko tu. Haya, wacha nipatie, wacha niulize swali ya huko kwanza. Haya.
Umesema Yesu sio mwana wa Mungu.
Wewe ngoja kidogo.
Hatuwezi rudi kwa swali moja, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Hiyo swali ngoja kidogo.
Naomba
Hiyo swali ngoja tuweke pending kwa sababu tumetumia time mrefu sana tukiongea hiyo swali.
sawa sawa,
Una swali lingine unataka kuuliza?
nataka kujibu hilo tu na maandiko,
Ah, hiyo hatuwezi rudi huko. Ah, hatuwezi rudi kwa hiyo. We are wasting time.
na maandiko.
No. Nimekataa hiyo.
Niko na swali moja.
Nimekataa. Kama una swali lingine, hatuwezi ongea swali moja kwa 1 hour. No, we cannot do that.
Ningependa nikuulize swali moja sasa.
Uliza swali moja na mimi nitauliza kila mtu swali moja moja.
Ni sawa.
Kila mtu anauliza swali moja moja.
Alafu si nyinyi mmefanya kwa mmekuja hapa mmeleta mjadala, si ndio? Ili tujadili, tusemeshane, tuelimishane. Kweli ama si kweli?
Ndio hivyo tu kuelimishana mambo ya Mungu.
Na mbona basi
Si hata mimi najua zaidi, na wewe unajua zaidi.
na nakuuliza tu hivi kakangu, na mbona basi tukiwa kwa Biblia tunazungumza ikawa sasa ni vita? Badala hiki Biblia iko hapa, mtu hawezi hata maneno yake.
Na sasa wewe ngoja kidogo.
Nisikize kidogo, nisikize kidogo.
Shida yako, ngoja kidogo, shida yako ni moja.
Najua
Badala uulize swali, unaenda kwa swali nyingine. Na time ni kwenda inaenda. Kama una swali, ngoja kidogo.
unajua sikiza.
Kama una swali, wacha tupatie mtu mwingine aulize swali.
Hapana, ni hiyo swali unasema unataka kusema hivi sasa tumeachana mambo na Mungu, ati si Yesu mwana wa Mungu, tumeachana.
Hebu msomaji kwa mic, msomaji kwa mic.
Nani akamalizana hiyo swali?
Msomaji kwa mic, chukua mic msomaji.
Lakini hatuwezi fanya vitu hivyo.
Chukua mic, chukua mic, chukua mic msomaji. Patie ule wa mwisho. Nataka mtu yule akona swali.
Mimi nina swali.
Unaitwaje kakaangu kwanza?
Mimi naitwa
Tusalimiane vizuri, tujuane. Si ndio? Watu kujuana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sasa
Haya, ngoja kidogo. Mimi mtu wa msikitini nimefundishwa hivi. Nikutana na watu nawaambia asalamu alaikum, nao wananiambia wa alaikum salam. Na je, nyinyi kanisani mmefundishwa mkutana na Wakristo kwa Wakristo mnasalimiana namna gani? Ni wewe nauliza.
mimi
Sisi kwetu tumefundishwa ya kwamba nikipata Muislamu mwenzangu salamu alaikum. Haya, najibu wa alaikum salam. Na je, na nyinyi kwenu kanisani mmefundishwa mkutano wa Kristo kwa Kristo msalimiane namna gani?
Bwana asifiwe.
Ulitoa wapi? Naomba andiko.
Ha?
Naomba andiko.
Mimi nilikuwa niko na swali. Sasa mimi kuja kwangu hapa hivi nilikuwa nimekuja na swali.
Ngoja kidogo, nataka unijibu hiyo kwanza. Oh, kama hiyo hakuna.
Sasa mimi nakuja na swali.
Oh, hiyo naona hakuna. Acha nikuache. Unajua mwanaume akisema achana na hiyo unawacha.
Sasa
Hiyo nimeacha.
okay,
Lakini mimi nina asa yake, lakini ni baadaye. Swali lako ni gani?
mimi na swali kuhusu Mtume
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad.
Haya, leta swali.
Mtume Muhammad alikuwa na wake wangapi?
Alikuwa na wanawake 11.
11. Wa kwanza alikuwa aitwa nani?
Wako wengi sana majina yao. Naam.
Wa kwanza alikuwa aitwa Khadija. Wa pili alikuwa aitwa Husna.
Endelea, swali lako, weka swali.
Swali langu ni Aisha bin Abubakar alikuwa mke wake wangapi?
Sasa unataka kujua wake wa mtume wafanye nini na wake wa mtume? Wake wa mtume wanatakania nini? Unawatakia nini wake wa mtume? Hiyo sio swali unauliza.
Hilo ni swali nataka kuuliza hiyo.
Weka swali. Wake wa mtume unataka kuwafanyia nini wake wa mtume?
Niko na swali.
Wewe uliza swali, wacha kushinda kuzunguka, unazunguka nini?
Hilo ni nini kama si swali?
Uzunguka hivi unazunguka nini? Wewe lete swali. Hiyo sio swali. Uliuliza mke wake wa mtume, mke wa mtu unamuulizia nini? Ni kama haya nikuuliza mke wako unamuulizia nini?
Okay, sawa. Sheria za nika zinasemaje kuhusu sheria za nika zinasemaje? Nipatie sheria tatu za nika.
Nika ni nini sasa?
Nika ni marriage kwa kizungu.
Ya nani?
Nimesema sheria za marriage kwa Uislamu.
Hebu patia mic, patia mic. Unajua, ndio naambia watu wengine hawana maswali kabisa. Yaani hawana, they don't have any question. Anakuja tu hapa hivi, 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 hana lolote. Hana lolote tu. Hakuna, tuulizeni maswali ya Uislamu. Ngoja wewe, ngoja kidogo chukue mic. Tuulizeni maswali. Wacheni kutuuliza maswali ya Biblia. Biblia hii ni nyinyi ndio mnasomaga. Sisi tukija hapa tunataka mtuulize maswali ya Kiislamu. Mtuulize maswali ya Kiislamu. Lakini tukija hapa mnaanza kutuuliza habari ya Yesu, habari ya Biblia. Tuulizeni maswali ya Kiislamu. Patie huu microphone. Chukua tuulize swali ya Kiislamu.
Muhammad ako kwa Biblia?
Muhammad hajaandikwa kwa Biblia.
Kwa nini?
Kwa sababu mlitoa majina.
Nani alitoa?
Mpe huyo. Soma dibaji.
Haya ni baadhi ya Biblia.
Mlitoa jina yake.
Alitoa.
Biblia yenu hiyo.
Inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Kazi ya kuandika Biblia iko Rahisi.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova au Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Au
Litakapopigwa chapa katika kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hili.
Ndiyo
Pia maelezo ya majina ya watu,
maendelezo ya majina yote ya watu na mahali.
ya mahali, ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa.
Na ingine Endelea.
Inaendelea na kusema jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana, kwa sababu yako majina zaidi ya 3500.
Ndio. Mpatie microphone.
Ana
Kumbe katika Biblia kuna majina 3500 ambayo imetengenezwa.
Ni kweli.
Kwa hivyo jina la Muhammad kweli utaipata kama umetengeneza.
Inafaa kuwa kama Yesu wako kwa Biblia. Kwa nini Muhammad asikue? Swali rahisi.
Kwa sababu hivi, kwani mtu akitabiriwa, manabii walikuwa wanatabiriwa na mji ama ile nchi atatoka, si ni kweli? Ni kweli Rongo?
Kweli.
Eh? Kwa sababu Yesu akitabiriwa katika kitabu cha Mika inasema Bethlehem Efrata.
Kweli.
Wewe kidogo, wacha niongee.
Haya.
Hapo nikupatie time muongee. Katika Agano la Kale Yesu ametabiriwa namna gani? Soma 5:2 Mika.
Ametabiriwa Yesu.
Kitabu cha Mika 5:2. Acha nifikie hapo mwalimu wangu.
Aha.
Mika 5:2 nasema, Bethlehemu, Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Aha. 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 Patia microphone. Kwa hivyo tumetabiriwa katika Mika, katika Bethlehem kunatoka mtawa. Ni kweli Rongo?
Kweli.
Kwa hivyo ametabiriwa na mji, sawa? Sawa. Nataka na mimi msaidie huyu mwingine hapo kwa Biblia. Haya, mpe huyo 21:13 Isaya.
21.
Aha.
Kumi na ngapi mwalimu wangu?
13.
13.
21:13.
Haya sadakta.
Aha.
Kitabu ni cha Isaya 21:13. Acha nifikie hayo maeneo.
Inasemaje?
Haya inasema hivi.
Aha.
Inasema ufunuo juu ya Arabuni.
Aha. Ah. Mpatie.
Ana.
Ufunuo ni nini?
Ufunuo, yani ni fumbo linafunuliwa.
Nini?
Ni revelation
Kutoka kwa nani?
kutoka kwa Mungu.
3:7 Amosi. Ngoja kidogo, tulia tulia wewe.
Atulie tu.
Tulia wewe, tulia wewe, najua ni mtu wa nini. Ah, tulia wewe, nyamaza nyamaza nyamaza. 3:7, 3:7 Amosi.
3:7 Amosi inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Inasemaje? Kumbe ufunuo unafunuliwa watu gani?
Manabii
Tunaambiwa kuna ufunuo kutoka wapi?
Arabuni.
Arabuni. Nani alifunuliwa?
Mi naomba hivi.
Ah, sinaomba.
Naomba kwa andiko, nikujibu na andiko. Nisomee 1 John 2:23.
2:23.
Tujue.
Kwa hivyo Isaya ameruka, hataki kujibu swali, lakini ameona hapa kuna ufunuo kutoka Arabuni. Na huo alifunuliwa Arabuni, na tumeambiwa majina 3500 yameongolewa katika kitabu. Ndio naona jina la Muhammad pale huwezi pata. Lakini kuna ufunuo kutoka Arabuni. Lakini nikimuuliza huyo alifunuliwa Arabuni ni nani, anakataa kujibu.
Tungoje
Ah, soma.
Haya inasema kila amkanaye mwana hanaye baba, amkirie mwana hana mwana.
Hana. Kama umekataa mwana huna baba pia.
My friend, unajua ile kitu tunaongea. Tulikuwa tunaongea mambo ya nani?
Mimi nakujibu na
Ah, no, tulikuwa tunaongea mambo ya mwana ama tulikuwa tunaongea mambo ya manabii? Umeniuliza mambo ya Muhammad.
tumesema Mungu.
Umeniuliza mambo ya nani?
Tunaongea mambo ya Mungu.
Ngoja kidogo taratibu. Umeniuliza mambo ya nani? Wakati umekuja.
Si nimeuliza mambo ya
Umeniuliza Muhammad alitoka wapi? Ukaniuliza kama hapo ndani ya nini? Ya Biblia. Si ndivyo umeniuliza? Na mimi nikakutolea andiko kwa Biblia inasema kuna ufunuo kutoka nchi gani?
Arabuni.
Huyo mtu ambaye ametabiriwa na Biblia alitoka Uarabuni ni mtu gani? Ah, nataka unijibu wewe kwa sababu wewe oh, haijasema ni nani.
Biblia haijasema ni nani bado.
Lakini tunajua kwa akili zetu kuna mtu alifunuliwa katika nchi gani?
Arabuni.
Ya Arabuni. Niongezee tena. Niongezee.
Ongeza.
Haya. 1:13 Efeso.
1:13.
Ehe.
Kitabu ni cha Waefeso
Nakupa ushahidi ngapi? Niangalie vidole yangu. Hizi tatu.
3.
Na ndio naona mmejaribu kuficha mambo ya Muhammad, mkaficha kwa Biblia mpaka jina mkang'oa.
Endelea.
Inasema hivi, nanyi pia katika huyo mmekwisha kusikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu.
Nanyi pia katika huyo. Kwanza huyo mtu ni nani huyo analeta wokovu?
Inasema tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu,
Huyo ni Roho wa ahadi, tena ni mtakatifu.
ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Aliye wapi? Umpe. Huyo Roho Mtakatifu ametoka nchi gani?
Arabuni, nataka jina kama vile tunaona Yesu.
Kidogo. Kwani kwa kusema tu kweli, kama unamuogopa Mungu, kama unamuogopa Mungu kabisa na Mungu anakuona saa hii katika dunia mzima, nani alitoka Arabuni?
Ehe. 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 Mimi sijui nitajuaje kama Biblia itaweka wazi. Jamani, ama ni aje?
Haya, haya, sawa sawa. Haya, sawa sawa. Sawa sawa. Nafikiri watu wameelewa. Hata kama hutaki kujibu, watu wamefanya nini? Wameelewa. Mpe huyu microphone sasa nimuulize swali langu.
Ana
Ngoja. Haya, wacha nimuulize huyo huyo. Habari yako?
Nzuri.
Uko salama?
Niko salama.
Kanisani unachukua fungu la 10.
Tunatoa.
Unatoa fungu la 10. Unatoa namna gani?
Si unatoa tu 10%.
Inafaa kutolewa namna gani? Biblia inasema inafaa kutolewa namna gani? Biblia.
Si kwa ukamilifu kama ni 10%.
Wapi?
Malaki 3:7. Kuanzia
Malaki 3:7.
haya, Malaki mpinga Biblia anaangalia Biblia, jamini mtume alitoka Uarabuni huyo.
Hata mimi.
Hawezi amini, anaangalia kabisa.
Na utakuwa mwelevu kama utakubali kusikiza vitu zingine.
Haya, Malaki 3:7 inasema 3:10 inasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Soma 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 mwalimu wangu. 3:10, soma 3:10. Ndio hiyo. Aha. Aha.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Aha. Aha, mpe mic. Hiyo ni nini?
Fungu la 10.
Hapa hakuna fungu la 10.
Ni nini?
Rudia tena.
Inasema leteni zaka.
Zaka.
Na dhabihu.
Zaka ni nini?
Kuna zaka na dhabihu imeweka.
Ngoja kidogo. Zaka ni nini?
Ni zile sadaka.
Zaka, ngoja nikufundishe leo. Na hii ndio shida, kwa sababu hiyo ndio unaona mnasumbua watu bure. Zaka ni kile kitu unafanya mwaka mzima, kama ni biashara, kama ni mapato ya shamba, ile faida unapata katika mwaka mzima ndio inaitwa zaka. Kwa kizungu wanaita tithe. Kana sio mnaitaka.
Ni tithe.
Sasa hii tithe unafaa kutoa lini?
Lini? Wakati wote Bwana amekufanikisha.
Wapi imeandikwa?
Si tuendelee hapo.
Endelea.
Nasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula nyumbani yangu.
Aha. Aha.
Mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Aha. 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 Mhm. Mhm. Ile unaambiwa leteni chakula katika nyumba za Bwana, si ndio? Katika nini? Iwekwe pale. Ili kila kama ni mtu ambaye anataka kupewa kitu inapatikana wapi?
Hapo.
Pale katika ghala. Ghala si ni store ya kuweka vitu. Na sisi Waislamu tuna kitu tunaitaka petumani, mnachukua vitu mnapeleka pale, mnaweka pale. Maskini wanakuja wanapata. Hii fungu la 10 mnachukua mwezi ama wiki ama mnachukua namna gani?
Unaweza toa wakati wowote umebarikiwa.
Umebarikiwa. Na Biblia unaamini?
Sinaamini hilo.
Unaamini. Lakini katika hiyo kutoa haijaandikwa vile mtatoa.
Simesemekana ulete kamili kama ni 10%. Kwa nini inaitwa fungu la 10?
Ulete lini, siku gani?
Wakati wowote.
Wakati wowote. Hebu tuulize Biblia, ni wakati wowote ama namna gani? 14:22 Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu ni Torati 14:22 inasema usiache kutoa zaka ya fungu la 10.
Inasemaje? Atampatia microphone. Usiwache kutoa zaka na fungu la nini?
Usiwache la 10.
Fungu la 10, si ndio mnaitishaga? Tuendelee tusikie.
Inasema usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu ya mazao yako yatokayo shambani mwako baada ya mwaka.
Aha. Ya mazao yako. Aha. Aha.
Inasema nawe, inasema
Hujasoma vizuri. Mwaka baada ya mwaka.
yatokayo shambani mwaka baada ya mwaka.
Aha. Mpatie microphone.
Ana
Kumbe zaka hiyo fungu la 10 unafaa kutoa mwaka baada ya mwaka.
Mwaka baada ya mwaka, na mwaka uko na mwezi, uko na wiki.
Wewe ngoja kidogo.
Nataka tuelewane ndugu yangu, hatugombani tafadhali.
Wewe ngoja kidogo. Sitaki uongeze maandiko. Biblia inasema hivi, usiongeze na usipunguze, si ndio? Unaambia hiyo fungu la 10 unafaa kutoa kwa mwaka mara ngapi?
Zaka utoe baada mwaka baada ya mwaka,
Mara ngapi?
hakuna haijasema moja.
Mwaka baada ya mwaka ni mara ngapi?
Nisikize hapo. Unajua shida yako ni hii.
We nani chukua mic.
Unataka kushirikiana kwa kitu moja. Ni sababu
Ngoja kidogo. Acha wewe mic nikupatia, mwachie huo mic.
sijaiona watu wanazungumzia mambo ya Mungu.
Mwachie huo mic, mwachie huo mic, mwachie huo mic, mwachie huo mic. Mwachie huo mic. My friend, usikatae na mic. Mimi ni mwalimu.
Si hivyo hapo tunazungumza, tunasaidiana, si ndio?
Mimi ndio mwalimu.
Tunasaidiana.
Mic iko na ule.
Iko na huyu.
Sasa wewe unanyang'anya mwingine mic.
Sasa mkikuwa na hiyo roho, watu kweli.
Ngoja kidogo. Mimi nimekupatia mic.
Wewe hakuna mwenye amekunyang'anya mic yako.
Umeongea na mimi.
Si hapa tunazungumza hapa mnatunyang'anya mic kwa nini?
Jameni. We, na sisi unatunyang'anya, wewe uko tu na mic.
Uko na mic yako, nani amekunyang'anya mic yako hapo?
Kwani wewe unajua kila kitu na sisi hatujui chochote?
Sasa tutaelewana ama ni kelele?
Hapo.
Atulie tu.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Hebu mpatie mic.
Ana.
Mpatie. Na uongee, nataka mtu taratibu. Tuongee taratibu.
Ni sawa. Aha.
Biblia inasema fungu la 10 inafaa kutolewa mwaka baada ya mwaka.
Aha. Mwaka baada ya mwaka.
Kwa hivyo kila mwaka unatoa
Unatoa nini? Unatoa nini?
mazao, unaweza toa mazao, na kama hakuna mazao unaweza toa pesa, sawa, lakini ni mwaka baada ya nini?
Aha. Ni sawa, ni sawa. Nisikize hapo sasa. Nisikize hapo sasa. Mimi nakuelewa hapo, si ndio? Kuna mbegu zenye tunaweza panda siendi mwaka kwa mwaka. Maybe inaweza kuwa ni mbegu umepanda ya 3 months. Umefuna hiyo mbegu, unafaa kumtolea Mungu. Utongoja tu hapo hadi mwaka iishe ndio umtolee.
Sasa utafuata amri ya Mungu ama utafuata yako?
Ah, wewe ndio umefikiria hivyo. Wewe umefikiria hivyo.
Ngoja kidogo. Katika Musa anaambiwa, nisikize.
Ndio maana wewe ndio umefikiria hivyo.
Labda uweke mambo yako, sheria yako.
Wewe unaweka mambo yako.
Biblia inasema hivi. Musa ndio anaambiwa na Mungu, itolewe mwaka baada ya nini?
Ndio nikakwambia hivi.
Na usiniambie mimi mambo yangu mimi, usiniulize mimi kwa sababu sio Mungu na mimi sio Musa. Musa anaambiwa kama ni fungu la 10 itolewe mwaka baada ya
Okay, kwa hiyo ni mwaka
tuelewane tu. Musa anaambiwa fungu la 10 itolewe mwaka baada ya mwaka.
mwaka.
Utapinga maneno ya Mungu wewe?
Si tunapinga mambo ya Mungu.
Sasa hiyo yako imestaki, achana naye. Fuata ya Mungu ile amesema.
Nisikize, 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 nisikize. Hapa naona unapoteza watu. Na hapa tuko hapa kusaidiana, si ndio? Tusaidiane, si ndio? Mimi ndio nikakuuliza hivi. Mtu we umepanda mbegu yako kwa shamba, si ndio? Umepanda ni ya miezi 3. Mungu amekubariki, imekuwa poa, umefanya nini? Umefuna, si ndio? Umeweka gharani, si ndio? Na ufae umtolee 10%. Utongoja hadi mwaka iishe ndio umtolee.
Nitafuata amri yake kwa sababu amesema mwaka baada ya mwaka. Siwezi kukata amri ya Mungu.
Okay, nisomee kwa Biblia.
Kwa hivyo wewe kama unataka kukataa, wewe kataa, lakini mimi nitafuata ya Mungu. Nitafuata ya nani? Ya Mungu. Wewe ukitaka kutoa mwezi mbili toa. Wewe pigana na Mungu, pigana na yeye, hakuna shida. Lakini mimi nitafuata ya Mungu ile amesema mwaka baada ya mwaka.
Okay,
Alafu ngoja kidogo, sababu hii swali ilikuwa na huyu.
nisikize. Ah, no,
Ngoja kidogo. Tuko tu hapo.
sasa mimi niko na wewe sasa, hata na wewe sasa mimi niko na wewe sasa hivi.
Sasa wewe unatetea nini?
Mimi niko na wewe sasa hivi.
Unatetea nini?
Ni wapi nakataa sasa usimtolee hata before mwaka? Ni wapi nakataa sasa?
Mimi nafuata ile Mungu amesema.
Ndio nakwambia hivi.
Unless sasa wewe ulete yako ambayo inapinga, lakini nafuata ile Mungu amesema.
Lakini hajakataa mwezi.
Acha kata hakuna kata mwezi.
Wapi amesema mwezi? Toa hiyo andiko. Mimi nimetoa ya mwaka na wewe toa ya mwezi.
Ndio nikakwambia hapa kwa hii mwaka ametoa vitu tunafaa tupandwe.
Nasema hivi, ili tuwe fair, tuonekane tuko fair. Mimi nimetoa ya mwaka na wewe toa ya miezi 3.
Ninakwambia hivi, nisikize.
Ati uniambie toa andiko miezi 3.
Nisikize. Unajua baba, unatafuta vitu zenyewe, unataka like unataka kukosoa Biblia, ni sawa, imesema mwaka.
Mimi sijaikosoa. Unaona wapi nimekosoa?
Nisikize, nisikize basi, nisikize.
Unajua shida yako, huna andiko, ni kuongea tu, unaongea tu.
Nisikize. Wewe ndio kuna shida. Siko hapa, siko hapa.
Msomaji kwa mic. Siwezi ongea na wewe. Hiyo mimi nimekataa.
Hatari.
Huna andiko, huna kitu cha kusema, wewe unachukua tu maiki tu unaongea mambo yako ya kichwa. Biblia si mambo ya kichwa, Biblia ni maneno ambayo imeandikwa pale, usome, ufuate hivi vile inasema.
Mungu amesema mwaka, wewe unaleta miezi 3.
Yaani Mungu atoe amri, aseme mwaka, alafu mtu naye akuje aseme ati ni miezi 3, miezi 1.
Hatari.
Mwambie amesema wapi ya itoe basi sasa.
Na kuna mwingine hapa na swali. Najua sasa mimi niona hapa kuna mtu wa maswali hapa. We, kama unachukua mic na kuuliza swali, sababu tulisikizana.
Umesema niko na swali, sasa
Si mimi nitakuuliza.
Unaona wanaogopa niwamuulize.
Anaogopa.
Mbona unaogopa nikuulize? Ah, ngoja kidogo. Nauliza hivi. Uko tayari nikuulize swali? Umeshaniuliza mawili nimekujibu. Na mimi nataka nikuulize moja tu. Utakuwa tayari nikuulize moja? Au uko tayari nikuulize moja kwanza?
Kuna andiko umesoma.
Ah, kuna swali hapa. Mwingine ako na swali?
Niko tayari niulize.
Uko tayari? Lakini usilete propaganda na stori mingi. Najua una stori mingi unaongea sana. Mpaka nimeshindwa ni vile nitaongea na wewe.
Sasa mimi naye nani ameongea sana hapa?
Ah, ngoja kidogo. Mimi nataka mtu ambaye ako sober minded. Yaani mind iko sober. Uko sober kabisa. Haya. Niko tayari na swali yangu nakuuliza. Ehe. Swali nakuuliza hivi. Nyinyi mtoa sadaka, si ndio? Kwa mujibu wa Biblia sadaka inafaa kupewa nani? Katika Waislamu sadaka inasema hivi 9:60 Qur'an. Sisi tunatoa sadaka. Kwa msikiti hapa tunatoa sadaka. Tunatoa sadaka, lakini hiyo sadaka tunatoa ni ya nani? Sasa sikiza kwa Waislamu kwanza.
Aya 9:60 nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje? Inasemaje?
Inasema sadaka hupewa watu hawa, mafakiri na maskini.
Mpatie microphone. Katika Uislamu sadaka sisi tunapatia mafakiri na maskini na wajane na mayatima. Sadaka ndio sheria kwetu ya Uislamu. Sawa? Sasa nyinyi kwenye sadaka mkitoa mnapea nani? Kwa mujibu wa vitabu, si kwa mujibu wa mdomo, kwa vitabu kama vile nimekueleza kwa Qur'an. Sisi kwetu katika Uislamu sadaka inapatiwa fakiri, maskini na yatima na mjane na yule aliyefiliwa. Na kwenyu namna gani?
Ngoja, hao wenye unapea wako msikiti, si ndio? So unaleta msikitini, alafu kiongozi wa msikiti anagawa watu, si ndio?
Sawa?
Ni sawa. Kwa vile pia unapeana kanisani, alafu viongozi wa kanisa wanapea maskini.
Wapi imeandikwa katika upande wenu? Kama vile nimekutolea andiko.
Kwamba
Mimi yangu nimetoa kwa andiko. Kwenyu imeandikwaje? Sadaka inapewa nani katika mujibu wa Biblia? Swali dogo tu. Tena rahisi. Sijakuuliza ngumu. Sadaka inapewa nani kwa mujibu wa Biblia? Mimi kwa Uislamu nimekueleza sadaka ni ya maskini, yatima na wajane. Haya.
nitafutie Yakobo.
Yakobo ngapi?
James, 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 James.
Mtafutie Yakobo. Kwa nini msiende kwa Yesu direct? Endelea, endelea, endelea. Mimi sikuisi kwa kwako, wewe endelea na mambo yako. Mimi nataka tu andiko tu, sadaka mnapea nani? Leo tutazungumzia hilo.
Anatafuta research.
Anatafuta, anapatia microphone. Na kakangu, uliniambia unaitwa Mtinda.
Ehe. Mutinda.
Sadaka kwa mujibu wa Biblia inafaa kupewa nani?
Inafaa kupelekwa kwa madhabahu.
Naomba andiko.
Hiyo Malaki tu. Nataka kusoma hiyo Malaki tu. Nianze 3, nianze 7, 3:7. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia, ni asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia kwa zaka na dhabihu.
Kwa hivyo nyinyi mnaiba.
Usipopeana unaiba, unaibia Mungu.
Unapea nani?
Si unapea kuhani kwa madhabahu?
Wapi imeandikwa?
Kwani imesema leta zaka na dhabihu kwa nyumba ya Bwana.
Alafu ipewe nani?
Si unaleta kwa mwenye anaongoza
Hiyo ya kuleta kwa viongozi ilitoka wapi?
kiongozi, kazi yake inakuanga ni nini?
Nataka maandiko. Hii sadaka inafaa ipewe mtu fulani. Kama hutaki mimi nitakusaidia. Kana kama una maandiko uniambie nikusaidie. Mimi sana kwa huko kunakimbia, mimi naenda kwa Yesu direct nimuulize Yesu mwenyewe. Kama unaogopa kusema, usiogope watu wote.
Unajua
Ngoja kidogo, unaweza kuwa unaogopa ukisema pengine ukienda Jumapili hutawata kupatia. Lakini leo Leo nataka niwaambie watu ukweli. Usiogope.
Mimi nataka kusema hivi, kuna sadaka na kuna kusaidia. Hizo ni vitu mbili tofauti sana.
Unafaa kusaidia nani?
Si unasaidia maskini?
Imeandikwa wapi?
Si umesoma andiko tu hapa.
Kwa Biblia, nataka kusoma kwa Korani mimi. Mimi nimesoma kwa Korani.
Kuna hiyo usaidizi na
Hiyo usaidizi unafaa kupea nani kwa mujibu wa Biblia?
kuna sadaka. Mimi nilikuwa naongelea mambo na sadaka. Unaleta kwenye madhabahu.
Ngoja kidogo. Wakati mnachanga sadaka kule kwenu, mkishamaliza kuchanga mnapeleka nani?
Si tunapea mchungaji.
Oh, mchungaji. Wapi imeandikwa kwa Biblia mpatie mchungaji?
Imesemekana ulete kwa madhabahu.
Wapi imeambiwa upatie mchungaji? Ndio nakuuliza.
Hakuna mahali imesema mchungaji, lakini imesema kwa nyumba ya Bwana.
Oh, hakuna. Hakuna.
Kwa nyumba ya Bwana.
Bas. Sasa wacha sasa nikufundishe vizuri sasa. Twende kwa Yesu. Yesu amekaa miaka 33 duniani. Ameshaichukua sadaka ya mtu katika Biblia mzima?
Yes.
Ameshaichukua sadaka ya mtu hata siku moja?
Hajawahi, hajawahi.
Wanafunzi wake wamekaa duniani hiyo miaka 33. Wameshaichukua sadaka ya mtu?
Hajawahi, hawajawahi.
Hawajawahi. Na hii mnachukua mnapeleka huko, nani aliwaambia mpeleke?
Si maandiko imesema kiwemo chakula kwa nyumba ya Bwana.
Mpatie microphone sasa. Yesu, nakuuliza hivi, hii sadaka ni ya watu gani? 18:18 Luka.
Haya.
Nianzie hapo. Nyinyi mnatoroka kwa Yesu kwa sababu ni kweli, na nyinyi kwanza ndio mnasumbua watu. Unachukua sadaka, ndio naona nyinyi, wewe sasa saa hii kutoka siku ile ulianza kutoa sadaka ni miaka mingi sana, si ni kweli? Uko na zaidi ya miaka pengine hata 20, si ni kweli? Wewe unatembeaga miguu, lakini bosi yako anaendaga na gari, ni kweli? Pole kabisa, pole kabisa, pole. Soma 18:18, hata ametoroka, ameshajua.
Haya. Mchungaji amehepa.
Amejua sasa mambo ni mbaya, ikishafika hapo.
Hatari. Inasema tena mtu mkubwa mmoja
Huyo ni mdosi mmoja, akamwambia nani?
alimuuliza akisema,
Alimuuliza Yesu, nifanye nini?
Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu akamwambia. Yesu kwanza akamwambia yule jamaa, usimuite mimi mwema.
Hakuna aliye mwema ila mmoja,
Hakuna aliye mwema ila moja, naye
naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Yesu aliposikia hayo akamwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Afanyaje?
Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini.
Mpatie microphone.
Ana
Kumbe Yesu anasema sadaka ni ya watu gani?
Maskini.
Sio nani?
Sio mchungaji.
Umeelewa? Umeelewa? Niongeze ingine moja. Moja tu.
Ongeza, ongeza.
17 Mathayo.
17 Mathayo. Haya 17 kitabu ni cha Mathayo inasema hivi. Chanifikia maeneo inasema hivi kitabu cha Mathayo.
Inasema nini?
Na katika kuenenda kwenu
Yesu anaambia wanafunzi wake, mkitembea tembea mitaani mitaani, Hubirini mkisema,
hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Toeni pepo,
Mmepata bure, toeni bure.
Mmepata bure, toeni bure.
Msichukue dhahabu
Unasikia Yesu anakataza wanafunzi wake, msichukue dhahabu wala fedha
wala fedha wala mapesa.
Kumbe kazi yenu ni kuchukua pesa tu. Na Yesu amekataza mpaka wanafunzi, anasema wachukue pesa. Na nyinyi mnachukua pesa za watu. Mnaibia watu nyinyi.
Tayari.
Tayari sana. Tayari. Ni kitabu hiyo, msomaji, hii uweze somea watu, hii uweze somea watu siku ya Jumapili uweze wasomea.
Lakini kuna kuchukua na kuna kupewa.
Hata kumbe. Hata kazi. Kwa hivyo hapa ni ya kupewa. Kwa hivyo unapenda kupewa sana eh? Haya, kesho nafikiri, kesho tutafikiri, kesho mnaendelea ama imefunga?
Inshallah.
Nafikiri sijui kama kesho mkutano iko ama itakuwako, basi utakuja utauliza swali lingine kesho. Haya, salamu alaykum warahmatullahi.